Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Amma ba'd, inshallah utangulizi ushatosha. Sasa hivi tuanze katika ayat ya surati Al-Fajr. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal fajri wa layalin ashr wash-shaf'i wal watr wal layli idha yasr hal fi dhalika qasamun lidhi hijr. Hizi aya tano ndani yake mna viapo na viapo vyake vingi, si kimoja au si kiapo kimoja au viapo viwili, bali walfajri moja, na ya pili walayalin ashr, ya tatu wallaili washafi, alafu walwatri, viapo viwili ingawa aya moja washafi walwatri, au wau alatf, yani washafi walwatri pamoja, kiapo kimoja viapo viwili, utaamua mwenyewe. Wallaili idha yasr. Kwa hivyo kwa kusema shafi peke yake kiapo, walwatri peke yake, mna viapo vitano, na ndivyo wengi wanakwenda katika hivyo. Madhal wa na uslubu ilivyoanza Qurani, sura nyingi za juzu amma inaanza kwa wau, bimaana wau lilqasam, kiapo. Wallaili idha yakhsha, washamsi wadhuhaha, walfajr, hapo inakuja wadhuha, walasr. Zote hivi viapo kwa madha kuna wau, wanaziati gharqa, wanashitati nashta, wasabihati sabha. Kwa hivyo wao hapa washafi kiapo, walwatri kiapo. Lakini mara nyingi ukitizama kwenye kiapo huwa inakwenda mwanzo aya mpaka mwisho, hata ikiwa yenyewe ni neno moja tu au mawili, kwa sababu wao ni neno, wa alfajiri neno la pili. Kwa hivyo maneno mawili kuanzia mawili, kukusudia kwamba wao ni kiapo kinaanza kwa wao, wao lilqasam. Kuna nyingine la uqsim fala uqsim يوم القيامة, la uqsim bimawaqi nujum, la uqsim bihadha albalad, viapo pia. Lakini hapa tukichukua washafi walwatri, kama kwamba shafi na watri vitu viwili pamoja hivi vinakwenda sambamba, wao yake moja kiapo. Kwa hivyo kiapo kimoja, wengine wanasema washafi kiapo, walwatri kiapo, viapo hivi. Tayib, tukianza sasa, wallayli idha yasr hal fi dhalika qasamun dhi hijr, tutakuja katika maana baada ya viapo hivi kasema hal fi dhalika, katika haya au katika hayo, dhalika viapo hivyo, hal fi dhalika qasamun ni viapo, qasamu hicho lidhi hijri inaleta maana kwa wale mwenye hijri, mwenye akili, na hijri hapa imetumika nini? Ni akili. Hijri kitu kilichoko ndani kinakuzuia usije ukafanya maasi, kwa hivyo ikatumika kwamba ni akili. Na ikawa jawabu hal fi dhalika qasamun lidhi hijri, kiapo hicho kinaleta maana kwa wale wenye akili wakizingatia umuhimu wa vitu hivi ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amevitumia katika viapo. Bila shaka hatumii kitu katika kiapo ila ni kwetu sisi ni zingatio. Kila kiapo ni zingatio, uzingatie. Kwa nini Mwenyezi Mungu kalia pia jambo hili kalitumia katika kiapo? Ina maana anatuambia umuhimu wa kitu hiki. Kwa hivyo yote ina umuhimu wake. Na kwa hivyo nini jawabu ya qasam kiapo hiki? Wako waliosema kwamba jawabu yake ni naam, vinaleta umuhimu katika akili zetu. Hal fi dhalika qasamun lidhi hijri? Naam. Yani aljawab mahdhuf, aljawab mahdhuf, jawabu haijaletwa hapa. Lakini wewe katika kuzingatia maana utaipata jawabu kwamba ikiwa ninauliza swala hal fi dhalika qasamun lidhi hijr, inaita maana naam, kwa hiyo jawabu yake naam. Wengine wakasema la, Jawabu yake mwenye akili vitu hivi na viapo hivi, je, kiapo chake akasema ndio nitawaadhibisha makafiri, nitafanya kama nilivyoahidi. Wengine wakasema kiapo chake jawabu kiapo hichi jawabu yake ilikuwa inna rabbaka labil mirsad. Aya inafuatia baadaye, inna rabbaka labil mirsad, hakika Mola wako mlezi yupo kwenye nini? Kwenye mavizio, wanavizia wale makufara. Bali mirsad bako katika nini? Kuwatazama kwa mambo yote anafanya. Mwenyezi Mungu anakutazama tu, kakupa maonyo, kakupa indhari, kakupa kila kitu, halafu anakutazama ukifika tu anakupururia, ukifika tu akishakukamata hakuna kukimbia wala kutoka. Khalas, roho ikitoka moja kwa moja, iliyobakia mambo mengine tena, baina adhabu ya kaburi na adhabu ya siku ya Kiyama na mengineyo. Taib, turudi sasa maana wal fajr. Kama alivyosema almarhum Yasin Rushdi Masri, huyu anasema, anauliza hii wal fajri, na hapa kwa alfajiri, ahuwa infijar الظلمة عن ضوء الصباح. Je, hii itakuwa nini? Infijar maanake explosion, to explode, kulipuka, kupasuka, Kupasuka kwa usiku ikatoa mwangaza wake, ukapata mwangaza asubuhi. Fajr maanake asli ya neno fajr ni nini? Kupasuka. Naona. Kwa hivyo ikiwa maanake hiyo infijaru dhulma an dhaw sabah, bimaana kwamba nini, mpasuko huu umeondoa kabisa kiza kabisa, ukaja mwangaza moja kwa moja ukatoka. Na asli ya neno fajr ukitafuta katika kamus inakwambia alfajr manake dhau sabah, dhau sabah, mwangaza asubuhi. Na dhau sabah hii akaelezea katika kamus pia, katika dictionary ya Kiarabu ile kamus, inakwambia kwamba ni dhau sabah ile humratu shamsi fi sawadi llaili, humratu shamsi fi sawadi llaili, ule wekundu wekundu wa jua inapokuja katika usikiza usiku, kiza cha usiku, kiza cha usiku. Na tumesema kwamba nini, kabla hajachomoza jua inatangulia mwangaza mwekundu. Kwa nini tumesema katika rangi saba za light, mwangaza, seven colors of the spectrum of light yenye wavelength, mawimbi yake yalikuwa marefu zaidi ni ahmar, longest wavelength ni ahmar, red, alafu inakuja orange, alafu yellow, alafu blue, alafu green, alafu inakuja indigo, alafu violet. Violet ni fupi kabisa mawimbi yake, wavelength yake ni fupi kabisa. Kwa hivyo bila shaka ilikuwa refu, unajua spring ya gari ile kubwa refu kwanza imepiga imepinda pinda, alafu chini juu yake ndogo kidogo, alafu kidogo, alafu mwisho kipande kidogo, sio spring inakuja chini ya gari. Kwa hivyo ile juu ndio ile violet ile, na ile refu kabisa ya chini kabisa ile iliyofanya arc hivi, basi ile ya chini ndio nini, ndio mwangaza mwekundu. Kwa hivyo unamalizika mwisho ndio inaingia isha na unaanza mwanzo alfajiri, alama za alfajiri zinaanza. Kwa hivyo ule mwangaza mwekundu unakuja unachukua uliokuwa karibu yake karibu yake mpaka ukichanganyika tena unapata mwangaza mweupe. Kwa hivyo akasema dhu sabah au bimaana fajr, maanake nini? Bimaana ikhtifa dhalma wa dhuhur nur, kupotea kwa kiza na kudhihiri kwa nini? Kwa nur na mwangaza, nuru sabah, mwangaza asubuhi. Hizi zote katika jumla maana nini? Alfajr. Kwa nini ukasema tena alfujur? Maasi, sio alfujur maasi. Tukija katika maana neno fajr, yani infijar, fajr yani kupasua, kuripua, kuexplode, sio kwamba kama kwamba sheria Mwenyezi Mungu ameziweka, amefunga kila kitu katika nini, katika ngome zake, zina, rushwa, kula vitu vyote vya haramu yani Ulevi na vyote. Sasa wewe unakuja unapasua intihaki alhurumat, umekwenda ukapasua ukaripua ukaingia kwenye maasi ukanini, ndio kaja neno fajr. Faalhamaha fujuraha wa taqwaha. Binadamu Mwenyezi Mungu anasema wa nafsin, na anaapa kwa nafsi, wa masawaha, ya Allah aliyetengeneza ile nafsi, katika kutengeneza kwake kaipambia kila kitu, ilmu ya kujua uovu wake na ucha Mungu wake na hofu yake. Faalhama ile kai alhama nafsi fujuraha, uovu wake, kibaya nafsi inajua kwamba hii mbaya, kitu hichi kibaya, hichi kitu kizuri. Fujur aksi yake, kinyume chake taqwa, fujuraha wa taqwaha, ucha Mungu wake, uhofu yake. Kwa hivyo fujur bimaana maovu, eh? Ukija neno ni fujur bimaana uovu. Na kwa hivyo unapopasua ukaingia katika nini, katika maasi, ndio inakuja maana nini fujuri. Innal abrara la fi naim wa innal fujara, wingi wa fajr, fajir fajiran. Kwa hivyo fujur bimaana nini? Fujur, inna al-abrara la fi naim wa inna al-fujjar, wingi wao. Al-abrar kinyume na al-fujar, watu wema al-abrar, waovu al-fujar. Faalhama fujuraha wa taqwaha, uovu wake na uchamungu wake. Zote maana hii moja na kinyume cha maana. Kwa hivyo na ukitizama katika Qur'ani imekuja nini katika sura Isra, alimwambia kama wewe mtume wa kweli, basi hatukuamini wewe, hiyo Qur'ani hatuamini wala hayo maamrisho yalikuja kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Waqalu lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a, hatukuamini mpaka sisi ufanye nini, upasue katika ardhi itoke chemchemu hapa. Kama kweli wewe mtume, anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utuchimbulie tupate kuona wenyewe yanatoka maji kama kweli mtume. Au takuna laka janna min nakhil, uwe na bustani nzuri ya mitende, wa inab na mizabibu, halafu ufanye nini? Fatufajira, neno fajr inakuja, utupasulie itoke anhar, mito, khilalaha, kutoka chini tuone hayo maji yanatoka, khilalaha tafjira, tena toka kwa wingi. Wakajibu Mwenyezi Mungu anabasikiza, hebu ambia subhana rabbi, aliyetakasika mwenye kuweza kufanya yote Mola wangu, sio mimi bwana. Jawabu fupi basi, wa kuntu ila basharan rasula, basi mi bashar binadamu na rasuli mjumbe tu, mjumbe hawawi jamani, sio mnanikera. Kwa hivyo ukitizama kwamba inapokuja aya kama hii walfajr, tukitizama pande zote maana neno fajr bi maana nini, utaona kwamba inakusanyika maana yote ya alfajiri, kwamba ni time za alfajiri. Alfajiri bi maana fajr kwa kupasua, na unapata nini na infijar, mpasuko, explosion yote inakuja. Kwa hivyo walfajr, anasema Yasin marhamu Yasin Rushdi, ahuwa infijar dhulma an dhau sabah, kunapopasuka kiza kile ikatoa mwangaza asubuhi, au nahar kulluhu, au walfajr, kiapo hichi bimaana mchana wote, lakini taabiri yake bilfajr kwa sababu ndio unavyoanza. Na hapa kwa siku nzima ambayo binadamu anakwenda akirudi na katekeleza yote anayotaka kuyatekeleza katika maisha yake, ajichunge, maanake walfajr bimaana hal bimaana yom kamil, nahar yote mchana, kulluhu bitabiri alfajr, kwa kuleta ibara nini alfajr kwa kusudia hiyo. Ahuwa salatu subh salatu alfajr, au hiyo ni salatu subh allati yashhaduha malaikatu al-layli wan nahar, inayoshuhudiwa na malaika usiku na mchana. Wa min al-layli aqim wa Qur'an al-fajr inna Qur'an al-fajr kana mashhuda. Wa Qur'an al-fajr inashuhudiwa, tashhadu al-malaika, malaika yataaqabuna, wanaliviana, wanachukua shift ya huyu anaondoka, anaingia shift nyingine, Wanapeana, wanakabidhiana funguo, alafu kisha inakuwa zaidi wakati wa subhi na wakati wa salatu al-asr. Kwa hivyo huwa fajr al-adha katika Eid al-Adha, sikukuu ya Eid al-Adha katika mwezi gani? Mwezi wa Dhulhijja, awal tarehe mosi, pili, mpaka ikifika tarehe 8, 9 watu wanasimama Arafa. Tarehe 10 ndio sikukuu yenyewe, Siku ya 10 Dhulhijja ile hal alfajiri yake ndio inaanza ya kwamba ndio adha. Huwa fajr al-adha, fajiri ya siku ile tarehe 10 ndio maana yake walfajr. Huwa fajr kul yawm, fajiri ya kila siku. Anauliza marhamu Yasin Rushdi, ahuwa fajr kul yawm ahuwa almuharram au alfajiri ya tarehe mosi ya mwezi wa Muharram. Tunajua sisi Dhulhijja ikisha sikukuu tarehe 10, 11, 12, 13 watu wanakaa Mina, wanamaliza hija yao, wanarudi mpaka mwisho wa mwezi wa Dhulhijja anamalizika, halafu unaanza tarehe mosi Muharram. Na tarehe mosi Muharram ukiingia inakuwa ndo nini? Mwaka mpya unaanza, umeanza juzi. Leo tarehe ngapi? Si tarehe 4 leo Muharram, juzi imeanza. Sasa hiyo moja katika saa alfajiri, hata alfajiri hiyo ya mwezi wa Muharram ya siku ya mwanzo, ambayo kutokana na hii fajiri ya mwanzo tarehe mosi ile mwezi mwandama, Happy New Year. Maanake wao ikifika saa 6 za usiku tarehe 31 Disemba ile, tazama wewe mji unavyong'ara, mataa yanawashwa na mafashfashi. Happy New Year. Sisi Happy New Year yetu 1 Muharram, tumesherehekea juzi tarehe 4, tarehe mosi leo 4 Muharram. Kwa hivyo anasema marhumu Yasin Rushdi anasema huwa al-Muharram idh minhu, kutokana na hii tarehe mosi alfajiri hii ya mwanzo, tanfajiru sana kullaha, alfajr inapasuka na kutoa nini mwaka mzima, siku zake 300 na ngapi, 62 na 65. Tunasema Happy New Year ya Muharram sio ya Disemba January. Kwa hivyo siku zake 354 mwaka wa mwezi ayam ya sisi Kiislamu tunasema mwezi mwaka wetu nini, inaanza Dhulhijja, inaanza ni Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Akhir, mpaka unakuja zako unakuja mpaka Ramadhan, Shawwal, Dhulqa'da na Dhulhijja mwezi wa 12. Ikisha naanza Happy New Year yetu Muharram, au sio? Kwa hivyo ahuwa ile tarehe mosi ya Muharram ambayo ndani yake ikipasuka inakupa alfajiri zote zinafuatia tena wa mwaka mzima walfajr. Huwa fajr Arafa. Aqwal na aqwal zimetaja nyingi sana. Kwa hivyo unaposema walfajri, zingatia maana kubwa sana yote tuelezea tokea mwanzo. Tunazungumza alfajiri leo, dakika 18 tumezitumia katika kueleza alfajiri, kwa sababu fajiri muhimu sana katika maisha ya kila mtu. Alfajiri ndio wakati wa kuchuma thawabu. Unapiga piga raka zako mbili mbili, unalia, unadeka, una kwa Mola wako, unasujudu, unaomba unachokitaka. Rudi kwa Mola wako, jikurubishe, ili na yeye akukurubishe kwake. Radhiallahu anhum wa radu anhu. Aridha min tarafain, mja kwa Mola wake na Mola kwa mja wake. Unataka kuwa inshallah ajalie kila mtu min awliya illah. Awliya Allah nini? Wale wapenzi wa Allah. Inna waliyi Allah, mpenzi wangu Allah. Na Allah waliyu alladhina amanu. Allah anapenda mapenzi min tarafain, radhiyallahu anhum wa radu anhu, sio? Man ada li waliyan faqad adhantu bil harb, yeyote anayemfanyia wadui kipenzi changu, basi huyo amshadeclare war na mimi, anataka vita na mimi. Tazama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyopenda waja wake wale wenye kutii na kutekeleza na kunyenyekea na kufuata maamrisho. Kwa hivyo tukija hapa katika hii masala ya kwamba alfajiri hii ni muhimu sana. Kama si hivyo Allah singelitumia katika kiapo.
Maudhui ya pili tunakuja sasa walayalin ashr. Kuna aqwal na ara zimekuja katika walayalin ashr. Wakasema walayalin ashr, Mwenyezi Mungu anaapa, yuqsimu rabbuna bilayalin ashr, siku za fadhila kubwa sana siku 10 hizi. Na wakasema huenda ikawa layalin ashr kusudiwa au huenda yote. La kwanza tunasema ni ashra Dhulhijja, ashra nini Dhulhijja, na sisi tumo katika hizi layalin ashr sasa leo ikiwa tarehe 4 Dhulhijja au Muharram la tumeshapita, astaghfirullah, tumeshamaliza juzi juzi tumepita, tumeshaanza mwezi unaofuatia baada ya nini, baada ya Dhulhijja. Kwa hivyo zile watu wako katika hija mpaka siku ya nini, siku ya Arafa, mpaka inakuja siku ya sikukuu ile siku 10, tarehe 10, alafu 11, 12, 13 hija imekwisha. Na kuwemo kwa amali hizi katika mwezi huu wa Dhulhijja ndio ikawa siku 10 zile watu wako hija, ndio inakurubia siku ya utekelezaji wa hija yenyewe, lakini wameshanuia toka walipotoka, wametia nia ya kuhiji. Sasa miezi siku 10 zile ashra min Dhulhijja walisema kwamba ni siku tukufu zenye fadhila nyingi sana, kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma min ayamin, hakuna katika siku zote za mwaka, alamalu as-salihu fihinna, amali njema katika siku hizo ahabu ila Allah taala, anavipenda zaidi kuliko kila kitu, min hadhihi alayam ashra Dhulhijja. Hakuna siku ambazo amali zake zinapendwa na Mwenyezi Mungu na thawabu zake kubwa. Tazama fadhila siku 10 hizi za Dhulhijja, mwezi uliopita. Qalu ya Rasulullah, wakamuuliza ya Rasulullah, wala aljihad fi sabilillah, hata jihad katika sabilillah? Akajibu nini? Wala jihad fi sabilillah, hata jihad, ila isipokuwa rajulun, mtu illa rajulun ametoka binafsihi wa malihi kwenda katika sabilillah, falam yarji' min dhalika bishay, katoka akatumia nafsi yake na mali yake kila kitu katika safari hii ya jihad, alafu karudi mali yake yote katumia katika njia ya Allah. Huyo ndo atazidi siku 10 hizi. Na hii ndio hadithi inasema nini layali ashri, kwamba moja ikiwa ni siku 10 hizi za Dhulhijja. Wengine wakasema layali ashr al-ashr awakhir min Ramadhan, siku 10 za mwisho za Ramadhani kuanzia 21 mpaka mwezi kuandama Ramadhani. Wakasema siku hizi ni tukufu zenye fadhila kubwa, kwa sababu kuna ndani yake siku zote layali fadhila zenye fadhila kubwa sana, siku 10 za mwisho za Ramadhani. Turtaja fiha Lailatul Qadr, kila mmoja ataraji kuipata Lailatul Qadr. Na kwa hivyo siku hii ambayo khairun min alfi shahr, kuliko ni kheri kuliko miezi elfu, kuliko miezi elfu. Kwa hivyo sasa basi tukitazama baina ya kwamba ashra min Dhulhijja naharuha, mchana wake za fadhila kubwa sana, na ukitazama katika ashra min awakhir Ramadhan, siku 10 za mwisho, falayaluha, ndio siku za kheri yake, fi layali khairuha fi nahari, siku za 10 Dhulhijja, khairuha fi layali, usiku maana toka tarehe 21 unaangaza, leo sije kwa Lailatul Qadr, leo nipate Lailatul Qadr, au sio? Kwa hivyo usiku wake kheri zake, na siku hizi mchana wake, inaweza kwa hii na hii zote mbili zikawa ndio layali ashri kwa Dhulhijja, ikiwa nini Dhulhijja, ikiwa nini awakhir Ramadhan, siku 10 za mwisho za Ramadhani. Tayib, wengine wakasema la, wakasema al-ashr al-awwal min Muharram, siku 10 za mwanzo hizi ambazo tuko sasa Muharram, ndo siku hizi walayalin ashri hizi.
Kuanzia tarehe mosi mpaka 10 Muharram, walati ikhtutimat biyaumi Ashura, unahitimisha siku 10 hizi kwa siku ya Ashura, siku ambayo Mwenyezi Mungu amemlinda mtume wake Musa, najja Allahu fiha Musa wa qaumahu, na kaumu yake akaokoa wasizame na adhabu ya Firaun, na adhabu ya kuzama akaokoa. Na siku ambayo wa aghraqa Allahu Firaun wa qaumahu, na kawazamisha Firaun na watu wake na jeshi lake. Fasamahu Musa, akafunga Musa. Wasamahu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, naye mtume sasa akafunga. Wa amara bisiyamihi, akaamrisha siku hii ifungwe, na akasema nakiwa nitaishi mpaka mwakani, la asumanna tasua wa Ashura, nitafunga 9 na 10, khalifu Yahud, nenda kinyume na ukaona ufunga tarehe 10, 9 na 10 au 10 na 11 kama rai ya maulama ilivyo. Kwa hivyo rai nyingine kwamba 10 Dhulhijja, 10 Ramadhani za mwisho, 10 ya tatu mwanzo wa Muharram, tarehe Muharram mpaka tarehe ya 10 ya Ashura. Na nyingine, rai nyingine nasema ni zile 10, siku 10 ambazo amemtimizia Musa kama ilivyokuja katika aya 142 katika Surat Al-Araf. Allah subhanahu wa ta'ala atama Allah biha 40 laila wa wa'adna Musa 30 lailatan, tumemahidi siku 30. Wa atmamnaha, tukaitimiza bi'ashrin, tukatimiza na 10 nyingine. Fatamma miqatu rabbihi 40 laila, ikatimiza wakati aliyompangia 40 laila. Sasa tena wenye mfasirini wakaingia, akaambia kama unataka kuja lilmunajaa kwangu mimi upate kuzungumza na mimi nikushushie Taurati au kitabu, kwa hivyo funga siku 30. Wanasema katika riwaya kwamba hapa katika baadaye kumaliza 30 akapiga mswaki akaambia, hujui kama la khulufu fami saim atyabu min almiski, zaidi. Kwa nini umeharibu tamu wote nilikuwa nikiupenda mimi? La, ongeza 10 sasa. Ikatimiza atmamnaha bi ashri. Ara maelezo katika nini. Almuhimu Mwenyezi Mungu kamwekea 30 ala ili aende katika miqat time aloagana ili aende kwa Mwenyezi Mungu baada ya siku 40. Kwa hivyo 10 hizi zina umuhimu sana katika kumrakibisha Musa alayhi salam, katika kumweka katika hali ya kwa karibu sana na Mwenyezi Mungu katika taa na katika ibada na katika munajaa, kuomba. Naam. Wakasema kwa hivyo hizi siku 10 hizi nakuja siku kama hii. Kwa hivyo walayalin ashri, Halafu baadaye tunakuja, nafikiri rai tumepata 4 hapa, Naam. Washafi walwatr. Almaqsud bishafi tunajua ni nambari zenye kugawika kwa mbili, even numbers. Walwatr ni nambari isiyogawika kwa mbili, odd numbers, 1, 3, 5, 7, 9. Washafi anapo Mwenyezi Mungu kwa shafi walwatr. Ashafi yale maana yalikuja katika, wakasema kwamba shafi ni yawm an-nahr 10, siku ya kuchinja ile baada Arafa, siku ya 10 ile shafi na nini. Kwa hivyo walwatr odd number tarehe 9, 9 ni yawm Arafa. Kwa hivyo ikiwa siku 10 zile Dhulhijja na shafi yake witri yake 9 na 10 yake ndani yake. Kwa hivyo wale kwenda kwa hizi aya zimekusudiwa zote viapo hivi katika umuhimu wa siku 10 za mwanzo za Dhulhijja. Kwa hivyo walikwenda kwenye tafsiri hiyo wakasema shafi ndio Arafa, wuquf bi Arafa, siku ile Arafa, na walwatri ni tarehe siku moja baadaye tarehe 10, na wenye kugaika kwa mbili, sio hiyo ndio walikusudia. Na wakasema hizo nyingine bora tuziache kesho, sababu time imekwisha. Nini mengineyo yaliyosema yanaweza kuwa Shafii na Alwatri hii. Kwa hivyo tutaanza darasa ijayo.
Katika kuelezea shafi nini na alwatri, hasab mufassirina wamekwenda kuleta maana gani katika haya. Hadha wallahu alam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.